Ndugu waandishi wa habari, naomba ikumbuke kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2018 Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania CHAKAMWATA kilifanya mkutano na vyombo vya habari na kuwaelezea umma wa Tanzania namna ambavyo sisi wafanyakazi tulikuwa hatukubaliani na hatua ya serikali ya kuleta kanuni mpya ya kukokotoa mafao ya kustaafu na malipo ya pensheni kwa wafanyakazi. Leo tena tumeona tujitokeze tena mbele ya umma wa Tanzania kuelezea masikitiko yetu kutokana na mambo yaliyojiri dhidi yetu baada ya hatua ile ya kutoka mbele ya umma wa Tanzania na kupinga kikokotoo cha kukokotoa mafao ya pensheni na malipo ya wastaafu katika taifa letu. Mara baada ya mkutano ule, tulitegemea kwamba serikali itatupa ushirikiano wa namna gani ya kwenda kushirikiana kupata kanuni mpya ya kikokotoo, lakini badala yake tumepata usumbufu mwingi sana kutoka kwenye mamlaka mbalimbali za serikali. Awali ya yote, naomba ifahamike kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wafanyakazi wanaoruhusiwa kuwa katika vyama vya wafanyakazi na wako wafanyakazi ambao sheria zinawakataza kuwa katika vyama vya wafanyakazi. Baadhi ya wafanyakazi ambao sheria haziwaruhusu kuwa katika vyama vya wafanyakazi ni watumishi wote wa mahakama, wakiwemo majaji wa mahakama kuu na mahakama za rufaa, mahakimu na wafanyakazi wote wa mahakama wakiwemo wanasheria na mawakili wa serikali. Watu wengine ambao hawaruhusiwi kuwa na vyama vya wafanyakazi ni watumishi wote wa umma wanaotumika katika vyombo vya ulinzi na usalama kama vile vikosi vyote vya majeshi, jeshi la wananchi, JKT, usalama wa taifa, vikosi vya zimamoto na uhamiaji na vinginevyo. Hawaruhusiwi kuwa katika vyama vya wafanyakazi, lakini bado ni watumishi wa umma. Chama chochote cha wafanyakazi kinapotetea maslahi ya wafanyakazi, wako wanaonufaika ambao si wanachama wa chama husika. Sisi Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania CHAKAMWATA, tulipokuwa tunatoka hadharani kupinga kikokotoo, wanufaika wa hoja hii ni Watanzania wote, bila kujali kwamba unafanya kazi serikalini ama unafanya kazi kwenye sekta binafsi, bila kujali kwamba wewe ni mtumishi wa umma katika vyombo vya usalama ama ni mtumishi wa umma katika vyombo ambavyo si vya usalama kwenye huduma za jamii, wote wananufaika. Baada ya tukio lile, sisi chama cha wafanyakazi cha CHAKAMWATA tumepata shida nyingi na kusumbuliwa na mamlaka mbalimbali za serikali. Kwanza, tumefungiwa akaunti yetu ya chama ya kitaifa kwa miaka 2 sasa, na akaunti zingine zaidi ya 30 nchi nzima, akaunti za mikoa, akaunti za wilaya nchi nzima zimefungwa. Kigezo cha kufungia ni kwamba mimi katibu mkuu ambaye ndiye niliyejitokeza kwenye mkutano wa tarehe 13 mwezi wa 12 2018 nimetungiwa kesi ya uhujumu uchumi kwamba ati kuna shilingi milioni 19 zimepotea kwenye CHAKAMWATA. Tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2019 ofisi ya waziri mkuu ilituma jopo la wakaguzi kuja kufanya ukaguzi CHAKAMWATA. Walinikagua, hawakunikuta na hatia, waliondoka wamekaa kimya mpaka sasa. Tangu TAMISEMI kwa kushirikiana na CWT walipoanza kuhamisha wanachama wetu kutoka CHAKAMWATA kuwapeleka CWT kinyume cha sheria, sasa hivi ni zaidi ya wanachama 7,000 nchi nzima wa chama cha CHAKAMWATA wamehamishwa bila ridhaa yao kinyume na sheria kutoka CHAKAMWATA kwenda CWT, kutoka kwenye michango ya asilimia 1 kwenda kwenye michango ya asilimia 2 kwa kulazimishwa kinyume cha sheria na matakwa yao. Kwa dhati na kwa unyenyekevu tunaiomba serikali iziachilie akaunti za CHAKAMWATA. CHAKAMWATA kisheria ni chama kinachojitegemea, kinashitaki na kushtakiwa kwa jina lake. Akaunti hizo zimeshika maslahi ya walimu, zinahudumia haki na maslahi ya walimu, lakini pia kuna watumishi wa CHAKAMWATA ambao wanahitaji malipo yao, na ndani ya malipo hayo kuna kodi pia serikali. Kushikilia akaunti hizi pia kunazuia mapato ya serikali makubwa kabisa ambayo yangefanyika malipo yale, serikali ingepata kodi yake. Tunaiomba serikali, maadamu tumekaguliwa mara mbili, ofisi ya waziri mkuu imekuja imekagua, haijaona hatia. Imekuja ofisi ya CAG imekagua, imeondoka, hatujui itakuja taarifa gani, lakini achilia akaunti za CHAKAMWATA. Kama ni mtuhumiwa kisheria ndio anashikiwa mali zake mtuhumiwa, sio kumtuhumu mtu mmoja unashika mali za mtu mwingine. Tunaomba haki iweze kutendeka kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini mwisho tumekuja ili kuwaalika Watanzania wote, walimu wote, Watanzania wote wenye nia njema. Sasa tunawaalika tusaidiane kupaza sauti ili akaunti za chama cha CHAKAMWATA ziweze kuachiliwa huru, walimu wapate manufaa yao, na hii tabia ambayo TAMISEMI washika CWT kuwapeleka walimu CWT kinyume cha sheria pia iweze kukomeshwa, wasiingilie uhuru wa walimu. Tunaomba walimu na wafanyakazi wote wa nchi hii Wote watu ambao hawahusiki na kikokotoo nchi hii ni wanasiasa peke yao, wana sheria yao. Sheria ya kwanza iliitwa Specified State Leaders Retirement Benefits ya mwaka 1980, ilikuja ikafanywa marekebisho mwaka 86, ikafanywa marekebisho mwaka 99, imefanywa marekebisho mwaka 2015. Inamhusu rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, manaibu mawaziri, wabunge, spika, naibu spika. Wanasiasa wana sheria zao pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Sisi wengine, uwe ni mkuu wa majeshi, uwe ni mkurugenzi, uwe ni manager, uwe ni houseboy, uwe mwandishi wa habari, kokote uliko unafanya kazi serikalini ama kwa mtu binafsi, sisi sote kikokotoo kinatuhusu. Kanuni ya kikokotoo bado ipo, lakini chama ambacho kimechukua dhamana ya kupiga kelele, kupiga kikokotoo, chama hicho sasa, mimi ambaye nimezungumza kwa niaba ya chama, nakabili kesi ya uhujumu uchumi mahakamani. Wanakuja kukagua, hawanikuti na kosa, wanaondoka, wanakaa kimya. Lakini kikokotoo bado kipo. Tunaomba tuwe mwito kwa Watanzania, tushirikiane kupaza sauti iweze kufika, lakini serikali ikisikia, pengine kwa njia hii Mheshimiwa Rais atasikia jambo hili, aweze kutoa mwafaka jambo hili. Chama cha CHAKAMWATA kiachiliwa, akaunti zake zimefungwa kwa miaka 2 sasa. Kina watu walioajiriwa wameshindwa kuonyesha familia zao, wamekuwa wakipata shida kwenye maisha, lakini walimu wamekosa huduma. Tunaomba serikali iweze kutupatia majibu ya hizi kero zetu na uonevu tunaofanya. Lakini kama serikali ingekuwa na nia ya dhati ya kupinga ufisadi kwenye vyama vya wafanyakazi, hapa tuna taarifa ya CAG imethibitisha CWT walifanya ufisadi wa zaidi wa bilioni 13. Hakuna aliyehojiwa mahakamani, hakuna aliyeko TAKUKURU wala aliyeko polisi. Hapa CHAKAMWATA mimi katibu mkuu nasingiziwa milioni 19 ambazo wanakuja kukagua hawakuti makosa, wanaondoka na bado wanaendelea kushikilia akaunti. Kama serikali ni ya dhati, basi ingeanza CWT, maana ushahidi upo wa wazi kwa taarifa ya CAG. Lakini yanayoendelea ni matukio ya dhati kwamba ziko pengine njama za kukifisha chama cha walimu cha CHAKAMWATA ili kisipaze sauti. Tunaomba sana sauti hii ifike kwenye mamlaka husika, CHAKAMWATA kiweze kuachiliwa akaunti zake, walimu wapate huduma, wafanyakazi wa CHAKAMWATA wapate haki zao. Asante sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.